Kati ya vituo vya afya 12,384 vilivyofanyiwa tathmini, vikiwemo zaidi ya vituo 5,000 vya umma, mashirika yasiyo ya kiserikali 946 na zaidi ya vituo vya afya vya kibinafsi 5,000, ni asilimia 7 pekee ndiyo vina miundombinu, wafanyikazi na vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya huduma za wagonjwa wanaotembelea hospitali hizo.
This is a critical area for investment so that our dream or journey towards UHC becomes a reality.
The economic gains Kenya has made over the past years can easily be reversed by crippling healthcare.
Upatikanaji wa oksijeni nchini si wa kuridhisha, kwani ni asilimia 32 tu ya vituo vya afya vilivyo na chanzo cha oksijeni cha kutegemewa. Zaidi ya hayo, upatikanaji wa ambulansi za viwango vinavyohitajika za wagonjwa mahututi unatia hofu, kwani ni asilimia 31 tu ya vituo vya afya vilivyo na ambulansi hii. Licha ya kuwa na vituo vya afya 4958 vinavyotoa huduma za msingi za uzazi, asilimia 15 pekee ndivyo vilivyo na vifaa vyote vinavyohitajika. Isitoshe, kati ya vituo 902 vinavyodai kutoa huduma za kina za uzazi, ni asilimia 5 pekee vilivyo na miundombinu ya kutosha, wafanyikazi na vifaa.
No wonder our maternal mortality ratio is still high. Our neonatal mortality rate has not decreased over the past 10 decades.
There are some areas that indeed do not even have one single critical care unit, like the north.
Msisitizo wa serikali katika huduma ya afya ya msingi unatofautiana na matokeo ya sensa yanayofichua kuwa bidhaa za matibabu, hasa dawa za kutibu magonjwa yasiyoambukiza na afya ya akili, zinapatikana kwa uchache katika vituo vya ngazi ya pili.
These are a must medicines or drugs that are required at all levels of healthcare services. Yet only 6% of the facilities had these basic or essential medicines.
Vilevile ni kaunti 12 pekee, Kisumu, Embu, Kirinyaga, Taita Taveta, Laikipia, Uasin Gishu, Mombasa, Vihiga, Lamu, Nyeri, Tharaka Nithi na Nairobi, zinazotimiza idadi ya wahudumu wa afya wanaohitajika kwa kila idadi ya watu kulingana na Wizara ya Afya. Wizara hiyo inasisitiza haja ya kuweka kipaumbele katika uboreshaji wa upatikanaji wa dawa, wafanyikazi na miundombinu ya afya ili kufikia afya bora kwa wote. Ben Kerera, K24, Nairobi.